Ni kweli siku ambayo niliteuliwa kwangu mimi niliwahi kusema, lakini kwamba nasema haikuwa rahisi. Kwa sababu kwanza sikutegemea kama inaweza ikatokea siku moja na mimi nikateuliwa nikafika kwenye nafasi kama hii. Lakini pia nilikuwa na hofu ya kusema kwamba nitaifanyia nini idara ya uhamiaji au nitafanyia nini nchi yangu Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa sijajipanga, ni kitu ambacho kilikuwa tu kimetokea. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho kinatia hofu kidogo.
Ulidokezwa kwanza au ulipigiwa tu simu ukaambiwa bwana?
Yaani hapana, yani ilitokea. Na wakati huo nafasi ilikuwa wazi. Kamishna Jenerali wakati huo alikuwa amestaafu na nafasi kuna mtu alikuwa anakaimu. Kwa hiyo ilitokea tu kwamba sasa labda pengine alikuwa anatakiwa kuteuliwa kamishna jenerali ili aendelee na majukumu. Kwa hiyo sikuwa na fununu yoyote. Ilikuwa ni kitu tu ambacho kimetokea kama maajabu kwangu.
Na sasa uliposikia ukasema
Haikuwa rahisi kama nilivyokuambia, kwa sababu nilikuwa sijajipanga. Unajua kitu ambacho umejipanga unasema nitafanya 1, 2, 3, lakini mimi kilitokea tu kama kimekuja, na hapo sikujihesabu kwamba nitakuwa mmojawapo. Na wakati huo nilikuwa na cheo kidogo, alafu yani kwa wakati huo sikuwa nawaza kama siku moja itatokea kwamba nitakuwa na mimi nafasi kama hiyo.
Kabisa. Na nimesoma historia yako na inaonyesha kabisa kwamba hata wakati unakuwa hukuwa umepanga kuingia katika kuwa askari. Ulikuwa unataka kuwa daktari, sio?
Ni kweli, ni kweli.
Ingawa sasa hivi ni dokta, tutazungumzia. Sasa ilikuwaje ukatoka kwenye kusomea udaktari ukaja kuingia ukawa askari?
Yeah, asante sana. Unajua wakati ukiwa mdogo kuna vitu ambavyo unavitamani, lakini njia yake hujui kwamba unafikaje kule. Na ni kweli mimi nilitamani kuwa medical doctor au daktari ambayo nitatibu binadamu. Na nikiwa sekondari nilipenda sana somo la biology. Lakini nilivyokwenda mpaka nikamaliza form 6, nika combination zangu hazikukaa vizuri kwa kuendelea kusomea medicine. Kwa hiyo baadaye basi nikaenda chuo kikuu, na mimi nilienda Mzumbe, wakati huo ilikuwa inaitwa IDM Mzumbe. Kwa hiyo nikatoka kwenye kule ambapo nilikuwa nafikiria, baadaye nikaendelea kwenda kusoma masomo mengine kabisa ya utawala. Lakini mbali ya yote, na katika safari yangu hata sikuwa nafikiria kwamba siku moja nitapitia kwenye njia ya uaskari mpaka nikafika huko napo. Kwa hiyo nafikiri kwenye maisha kuna kupanga, lakini katika maisha yanayotokea unapambana nayo hapo hapo.
Kabisa. Na hapo hapo kombi yako hivyo haikwenda kama ulivyotaka. Watu wengi wangekaa pale na kuanza kusikitika na kuanza kusema kuona kama maisha yao yamekwisha. Kitu gani ambacho kilikupa msukumo na kusema okay, mpango wangu huo hujafanya kazi, ngoja niende na huu ambao upo?
Kwa sababu unakuwa na plan A na plan B. Kwa hiyo unasema mimi nataka niweze kufanikiwa kitu fulani. Lakini ukiona kwamba mambo hayo hayaendi, kwa hiyo mimi nilikuwa na marafiki ambao walikuwa tuko nao tunasoma vizuri na wengine waliofaulu. Sasa inategemea jinsi ambavyo masomo yako umefaulu. Kwa hiyo pale ambapo unaona sasa nimefaulu hiki, unachagua sasa njia hiyo ya kuendelea kwamba nitafanya vizuri mbele. Kwa hiyo nikawa na option nyingine ambayo ni plan B, nikaendelea na kuendelea na masomo mengine ya utawala.
Na plan B yako unaifanya kwa furaha zote bila kwa namna.
Nilipokea kabisa kwa sababu nilisema lazima nisonge mbele.
Kwa hiyo ikawaje mpaka sasa ukaishia kwenda kusomea uaskari sisi?
Kama nilivyokuambia awali, nilisoma, nikamaliza, nilisomea utawala. Basi nikawa bado na waza kwamba kwenda kufanya kazi nyingine. Kama kwa mfano ukienda benki unakuta wadada pale warembo wamejiweka vizuri, na mimi nikawa natamani kwa pia kama vile. Lakini katika
Ulikuwa unatamani kufanya kazi benki?
yani baada ya kukosa huku unasema medicine, unavyoenda mbele bado unachagua tena, unatamani kuona kwenye group, kwenye maisha unaona wapi pa kwenda, unaona unatamani sasa.
Aha.
Lakini wakati natafuta kazi, mwisho wa siku nikaona uhamiaji wametangaza kazi, nikasema ngoja basi na mimi nijaribu. Nikafanya Maombi yangu, nikatuma maombi, lakini mwisho wa siku nikaingia huko. Kwa hiyo nikaacha hayo mambo mengine ambayo yalikuwa yanatamanisha huko kwingine, lakini nikasema lazima niende niangalie na ile fursa ambayo iko mbele yangu.
Ulikuwa umefanya utafiti kidogo wakati unafanya maombi ya uaskari kuona kwamba kitu gani utaenda
Kwa kweli nilikuwa najua, kwa sababu nilikuwa najua kwamba kutakuwa na mafunzo ya uaskari miezi 9, lakini pia njia yake ilikuwa ni ngumu, kwa sababu pia kulikuwa kuna kakaangu ambaye tayari alikuwa polisi, akaniambia utaweza kweli? Na yeye alikuwa ananiona kama vile siwezi. Yaani kiasi kwamba akiniona huko nitakavyo, akaona kabisa yani wewe hutaweza. Utaweza kweli mchaka mchaka, utaweza zile yani ngarambe za kule. Wewe akaniambia utaenda miezi 3 tu utarudi. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeshaamua, nikasema nitaenda tu. Kwa hiyo nilijua kwamba kuna mafunzo ya miezi 9 na kuna ngarambe kama hizo zinazokwenda. Kwa hiyo nikaacha mambo mengine yote, nikasema ngoja niingie.
Niambie ulivyokuwa kuruta, siku zako za kuruta, siku ya kwanza umeingia CCP.
Nikifumba macho bado najiona. Kwa sababu nakumbuka nilienda pale CCP na tuliambiwa twende na masanduku yale ya bati, matranka.
Yeah.
Basi tukafika pale na wenzangu, tukateremka, tukaanza kuhangaika na masanduku yetu, tukaambiwa gari haliingii mpaka huko, unaishia getini.
Ukashusha getini pale.
Unaishia getini. Kwa hiyo sasa tukaangalia sanduku umebeba vitu vingi, lakini kwamba ubebe mwenyewe. Tukaambiwa weka kichwani, tukaweka kichwani sanduku, unatembea. Tumeenda, askari akasema kuruta atembei, lazima akimbie. Kwa hiyo tumebeba masanduku yale kichwani, unakimbia na pana mlima.
Na lile geti kuna kamlima hivi.
Basi askari akasema na hamna kutembea, hamna kutembea. Sasa kwa sababu alikuwa ni mlinzi huku getini, akawa anatuangalia. Alipofika kule mbali kidogo, tukasema tutatembea. Lakini tulipokuwa tumetembea tunafika mbele kidogo, tukakutana na askari mwingine. Akasema nyinyi kuruta. Kuruta nani anawaambia mnatembea kuruta? Akasema haya, kimbia. Sasa bahati mbaya iliyotupata siku ya kwanza, yeye alikuwa na filimbi. Akasema napiga filimbi, unakimbia, nikipiga filimbi tena unarudi nyuma. Kwa hiyo akapiga filimbi, tukajiona kwamba ni wajasiri, tukabeba masanduku yetu tunakimbia huku tunaimba mimi kuruta, mimi kuruta, na masanduku ya chuma kichwani. Alafu akapiga filimbi akasema geuka, tukageuka. Haya, nifateni, mimi kuruta, tunamfuata. Akapiga mara ya pili, mara ya tatu, nikasema hapana, nikalitupa lile sanduku chini. Sasa akaniambia wewe uliyetupa sanduku chini, nabaki na wewe, wengine na waruhusu. Nikaanza kulia. Sasa akaniambia napiga filimbi tena, nikabeba sanduku nikakimbia. Nikarudi mara ya pili, basi akaniambia nenda. Yaani naelewa kwamba wanakuangalia ni jinsi gani upo tayari ya kuanza kuingia kwenye kazi za ngarambe kama hizo. Lakini kwa usipokuwa umeweka akili yako hivyo, utaanza kuona kwamba basi siwezi, nitarudi leo leo nyumbani.
Ulipata mawazo kama hayo? Usema, nimefuata nini huko?
Yani nilianza tu siku ya kwanza, lakini kwa sababu nilitaka kuprove kakangu, nilikwambia, aliniambia kwamba kakangu ni mtoto wa babangu mkubwa, aliniambia kwamba, aliniambia hutaweza wewe, nikamwambia nitaweza.
Alikuwa kidogo kama amekutayarisha.
Sasa bado nilikuwa nang'ang'ana kwamba nitaweza.
Na akasema sitaki kakaangu arudi aweze kusema.
Alafu aseme kwamba nimeshindwa. Kwa hiyo ilinipa hamasa. Kwa hiyo sikuwa naogopa kitu.
Nataka kujua ulikuwa umebeba nini kwenye tranka lako.
Kwenye tranka tulikuwa tunaambiwa kuna baadhi ya vifaa tuje navyo, ambapo kama tracksuit, kama raba za michezo na vitu vingine. Unajua pia unaweka vingine, mama amekupa maandazi kidogo unaweka huko ndani na vitu vingine, mahitaji ya kawaida tu. Kwa hiyo ukifika pale siku unaambiwa hakuna chakula kuweka huko ndani, basi siku hiyo mkifika mnakula, mnamaliza, mnaanza sasa maisha moja kwa moja chuoni.
Moja ya vitu ambavyo naambiwa ukienda kwenye kambi za jeshi hizi na polisi ni muonekano wako, inabidi kunyoa nywele. Ulikuwa umejitayarisha kwa hilo?
Kwa kweli nilikuwa sijawahi kunyoa kipara kama vile, unaona ni kitu ambacho kigumu, lakini kwa sababu umedhamiria kuingia kwenye field, sasa unasahau mambo mengine yote. Kwa
Ulikwenda umeshanyoa, walibidi ukanyolewe pale pale?
tulipunguza nywele, lakini kufika kule kwamba unatoa zote. Kwa hiyo unakuwa uko tayari kwa sababu umedhamiria, na nilidhamiria. Kwa hiyo Ni kitu cha mwanzo kinakuwa kigumu sana, lakini kwamba kila kitu kinawezekana.
Na sasa maanake tunaenda kwenye siku ya wanawake, na ukitizama watu wengi wanaona kwamba kazi kama hizo ni kazi za kiume, lakini wewe umeweza kupitia kitu kama hicho. Kwa vijana ambao pengine sasa hivi wanapata nafasi ya kwenda kujiunga na vyombo vya usalama, mtu anatizama anasema nitaweza kweli, unamwambia nini?
Mimi kwa kweli niseme kwanza, ukizingatia zamani na sasa, wanawake kwenye vyombo hivi vya ulinzi na usalama walikuwa wachache sana, lakini sasa hivi naona kuna mwamko. Lakini mimi bado ninawahamasisha wasichana wadogo. Kwanza kabisa, unajua unakuwa na mipango yako ya kusema kwamba katika maisha nataka kuwa fulani, unasoma, unakazana, lakini mwisho wa siku kama kitu hakiwezekani unachokiona wewe, tafuta fursa ambayo iko mbele yako, ambao unajua kwamba nitaweza kutimiza ndoto zangu kwa njia nyingine kwa kupitia huko hizo fursa zinazojitokeza. Lakini nawahamasisha pia wasichana wasiwe, unajua kuna baadhi ya kazi zinakuangalia nje tu, lakini wasione kuna ndani pia. Kuna mambo mazuri tu yapo. Kwa hiyo waangalie kwa undani zaidi na wasiogope katika kazi yoyote. Unajua binadamu wote tupo sawa. Sasa uthubutu wa kuweza kusema mimi ni mwanamke lazima uwepo na wewe kuangalia kwa nini huku wanaume wako wengi au kwa nini huku kuna kitu gani ambacho kwa hiyo unajaribu. Kwa hiyo mimi nawahamasisha sana wasichana.
Haya, niambie, umeingia, umepiga, umemaliza miezi 9 imeisha, passing out parade ile sasa ndio unamaliza, ulikuwa unajisikiaje umepiga uniform yako?
Oh, kwa kweli ilikuwa ni furaha sana. Siku ambapo kuruta sasa unakuja kuwa askari kamili. Hiyo siku inakuwa ni siku ya vifijo, kwa sababu kwanza unavyoingia chuoni ni kama vile sasa umeacha mambo ya nyumbani, yani kwamba umuoni baba, umuoni mama, uoni familia, unakaa kambini na unakaa kambini moja kwa moja. Kwa hiyo siku hiyo ambayo unajua sasa nimemaliza, kwanza naenda kazini, alafu pili naenda kuungana na familia. Kwa kweli inakuwa ni siku ya vifijo, shangwe, furaha. Kwa kweli tulifurahi.
Na ngarambe zote zile unakuwa sasa zimeshapita, umekuwa umejengwa vizuri kabisa.
Unasahau, yani kila kitu ambacho unakipitia unasahau, inabaki historia ambapo unajua bado tunaendelea na kazi zingine ziko, lakini kwamba unasahau ile ngarambe kwa sababu unajiona kwamba kumbe ni mshindi, nimeweza. Unajua kitu ambacho kinachokufanya kwamba ukiweza kufanya jambo fulani unajiongeza tena, unasema hata kile kingine nitaweza.
Kwa nini uhamiaji? Kwa nini usingekuwa askari mwingine?
Kwa kweli wakati kazi zinavyotangazwa na nilivyoona uhamiaji, kwanza nilipenda kazi ambayo unajua wanahusika na, kwanza nilivyokuwa naingia watu wanasema hujui uhamiaji, naambia uhamiaji ndio wanatoa passport. Sasa ndio mlango wa kwenda duniani kuweza kuangalia dunia ikoje. Mimi kamishna jenerali leo huwa pia nawahamasisha askari na maafisa wa uhamiaji, nasema kweli uko uhamiaji huna hata passport, hujawahi kupanda pipa ukaenda. Kwa hiyo fanya kazi, tafuta fursa za masomo na fursa zingine zote zote. Kwa mimi niliona nikasema uhamiaji kwangu nafikiri ni kitu ambacho baada ya kuona option zingine zimeshindwa nikaona lazima niingie hapa. Kwa hiyo niliona ni jeshi ambalo pia kuna wataalamu ambao wanafanya kazi na mashirika mengine, manake ni kitu ambacho cross cutting issue ni idara ya uhamiaji inafanya kazi na wadau wengi sana.
Na tangu umeingia, kusema kweli, umeleta mabadiliko makubwa sana, umeleta e-visa, kuna e-passport. Kitu gani ambacho kimekusukuma kwenda katika teknolojia hii?
Watangulizi wangu walikuwa wameanza kidogo kusema kwamba dunia ya leo iko 1 2 3, lakini pia mimi nilisoma System Designs and Networking chuo cha London School of Management. Kwa hiyo nilivyorudi sasa na kwamba na teknolojia mambo yanavyokwenda, kwa hiyo ilinipa hamasa sasa kweli tunaitakiwa kufanya mapinduzi makubwa, kwamba dunia ya leo lazima tutumie teknolojia ili kurahisisha huduma na kuziboresha huduma. Kwa hiyo nilisimama nikasimamia. Kwa hiyo nilifurahi na nilikuwa naona furaha kufanya hivyo, na mpaka sasa naona furaha kuona kwamba huduma zetu zinaendelea kuboreshwa na teknolojia inatumika kwa hali ya juu.
Na hii visa inavyofanya kazi ni kwamba unaweza kutuma maombi ukiwa kama unataka kuja Tanzania, ukiwa popote pale na huhitaji kwenda ubalozini wala ni unapata visa yako.
Ni kweli tumeanza kutumia uhamiaji mtandao, hii migration system. Sasa kuna components nyingi, lakini kwamba katika uhamiaji, katika mtandao huu, uhamiaji mtandao, kuna huduma za visa ambazo zinatolewa kwa mtandao. Hii imerahisisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mteja au msafiri anayetaka kuja Tanzania anaweza kuomba maombi ya visa popote pale alipo duniani. Yeye yupo ndani ya nyumba yake, yupo safarini, yupo kwenye gari, yupo popote pale. Yeye anaingia kwenye mtandao wetu ambapo ni www.immigration.go.tz. Kwa hiyo akiingia huko anataka anatafuta huduma anayotaka, anaingia kwenye visa kama anataka kwa ajili ya kuomba visa. Sasa kwa kutumia mtindo huo, ina maana kwamba ametumia muda mfupi sana, ameomba visa kwa gharama ndogo sana, hajasafiri kwenda mpaka ubalozini au pia hajapoteza muda wowote. Na pia malipo yake atakayokuwa analipa yanaingia moja kwa moja serikalini. Kwa hiyo amepunguza kuwa na ile kwamba unavyoenda kulipa pesa kwa afisa au dirishani.
Dirishani.
Kwa hiyo amepunguza hizo, niseme kwamba pesa zinakuwa salama zaidi za serikali. Lakini kama vile bado haitoshi, ni inamrahisishia sana mteja akifika au msafiri akifika Tanzania, kwa sababu msafiri akiwa na online visa akafika pale airport atatumia dakika 3, akichelewa sana mpaka dakika 5, kwa sababu akifika tu pale ile visa inaangaliwa tu mara moja, anagongewa, anaondoka. Lakini sasa akiamua kuja visa apate pale anapofika, kuna kuwa na mlolongo kidogo, anatumia muda mwingi
Kuta kama ndege mbili tatu zimetua pale, kunakuwa na foleni ndefu sana.
kabisa, kwa sababu mgeni huyu atateremka kwenye ndege, atakwenda moja kwa moja kwa afisa uhamiaji, atamwambia mimi nataka visa ya matembezi. Afisa uhamiaji anampa control number. Akipewa control number, anaenda kwenye dirisha la benki.
Benki.
Akifika dirisha la benki atalipa, alafu atapewa risiti. Akitoka risiti anarudi uhamiaji, anaweka foleni nyingine tena. Sasa kumbuka huyu mtu ameteremka kwenye ndege, ameweka foleni mpaka amemfikia afisa uhamiaji. Amefika uhamiaji anampa control, anaanza foleni tena kwenye benki alipe. Na baada hapo akitoka kwenye benki amepewa risiti, anarudi tena foleni kwa afisa uhamiaji ili aweze kumgongea kwamba sasa amempa ile status ya kuishi nchini. Kwa hiyo mgeni anaweza kutumia mpaka dakika 10, 15. Sasa ndege inayoshusha watu 300, kwa hiyo pale inachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo bado tunatoa huduma ya visa on arrival, ambapo mgeni akija tunamhudumia visa, lakini tunawashawishi sana watumie visa ya mtandao au online visa.
Anapowasili ile hii visa. Na hii visa ni visa yoyote unaweza kufanya maombi.
Visa yoyote ambaye mtu akitaka kuja kwa ajili ya matembezi, akija kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya mikutano, anakuja kwa ajili ya masomo, kwa hiyo ni visa zote zinapatikana kwa mtandao.
Na nikitizama katika viwanja vya ndege vya Afrika Mashariki cha Dar es Salaam na teknoloji nzuri kabisa ambayo ukija unapita kwenye ile milango ya automatic.
Ni kweli kabisa. Ndio maana nasema Tanzania kwa kweli tumeendelea sana. Ukiangalia na hizi nchi zingine tulizozungukwa nazo, tumepiga hatua kubwa sana. Kwa kweli tuipe hongera serikali ya awamu ya 6 Tanzania kwa jinsi mabadiliko makubwa ambayo yapo hivi sasa na huduma zetu. Na huduma hizi tulianza tangu awamu ya 5, lakini sasa hivi zinaboreshwa kila siku. Na mpaka sasa unavyoona hizi huduma zinazidi kuimarika. Kwa hiyo ni juhudi kubwa sana ya serikali inavyofanya. Mgeni akija pia hata Mtanzania anapita kwenye e-gate, anaweka pasipoti yake inasoma, geti linafunguka, anapita tayari kashapata huduma. Kwa hiyo ukiangalia katika nchi za Afrika hakuna nchi nyingi ambazo zina huduma kama hii. Sisi tumekuwa wa kwanza na tumefanya hii huduma hii, ukienda Ulaya ndio unaipata. Kwa hiyo lazima tujivunie sana.
Kabisa. Manake kuna rafiki yangu mmoja anasafiri sana, alivyotua hapo Dar es Salaam akapiga na picha kabisa na akatwitter, akawa amefurahishwa sana.
Asante sana.
Kwa hiyo hii ni e-visa. Kuna mpango wa kuwa na e-passport.
Kwa kweli tunavyosema uhamiaji mtandao au e-migration system, kwanza tuna passport ya kimtandao. Tunaposema passport mtandao, zamani tulikuwa tuna passport machine readable, ambapo ni passport ilikuwa inatumia teknolojia, lakini kwa kiasi kingine pia ilikuwa yani tunachanganya. Lakini sasa hii passport ya kimtandao, kwanza mtu anaomba kwenye mtandao, alafu ikija yeye atakuja tu kuweka fingerprints au alama za vidole, anachukuliwa. Na ile passport ndani yake kuna chip ambapo sasa kuna taarifa zote pamoja na picha ya mwenye passport. Kwa hiyo hii passport imekuwa imara na imekuwa kwamba haiwezi tena kufojiwa kama ilivyokuwa watu wanafoji zamani. Na hii passport atakavyoweza nda kusafiri nchi yoyote duniani, kwa sababu kuna kitu kinaitwa, nafikiri zamani tulivyokuwa tunatumia zile simu za mezani, kulikuwa kuna directory. Sasa namba ya mtu ukiangalia kama ipo kweli, unaenda kuangalia kwenye directory. Sasa na hizi passport hizi zinakuwa kama vile registered na ile mhusika mtu anayetoa PKD. Kwa hiyo mtu yote akiamua kuitengeneza atatengeneza kama kasha, lakini kwenye system haiwezi kufanya kazi. Na passport hii hata ikienda Marekani au ikienda sehemu fulani, ni mtu anajua tu kwamba passport hii imetolewa na mamlaka ya Tanzania, kwa sababu tuna share PKD au directory ile dunia nzima kwa wale watu wanatumia passport ya kielektroniki. Kwa hiyo imekuwa passport imara sana, na pia katika mwaka 2019 iliweza kupata tuzo, na tuzo hiyo ilikuwa ni tuzo ya passport bora yenye alama ya usalama zaidi bila kuweza kufojiwa na watu, kugushiwa na watu, ambapo Afrika nzima ilikuwa ndio passport ya kwanza, Europe pia na Middle East.
Kugushiwa.
Kwa hiyo tukapewa hata pia na award. Kwa hiyo ni kitu ambacho nasema Tanzania tunajivunia sana. Lakini pia ukiangalia katika hii uhamiaji mtandao tunatoa, nimesema online visa, lakini pia tunatoa permit za aina mbalimbali zote, unaenda
Hivi vibali vya kufanya kazi au vya kuingia nchini.
vibali vya kuishi nchini, ambapo kuna kibali daraja la A ambapo ni la wawekezaji, lakini kuna daraja B ambapo ni waajiriwa mbalimbali, ma expert wanaotoka nje, lakini kuna daraja C ambapo kuna watu wanaokuja volunteer, lakini kuna watu ambao wameretire wanataka kuishi Tanzania. Sasa ukiangalia huduma zetu tumeenda mbali, lakini pia tuna e-border control, yani kwamba sasa tuna system, mtu yoyote akiingia kwenye mpaka wetu, ukiwa Kigoma, ukiwa Dar es Salaam, umeingia, sisi hata kama ni HQ tunakusoma tu kwamba sasa fulani ameingia nchini, na tuna records zinabaki pale. Tukikutafuta tunajua kwamba uliingilia wapi, umetokea wapi.
Kwa hata kama ukiwa na cross border ya Tunduma au Namanga, Horohoro, unavyopita tu pale
Unapopita tu pale na passport yako imesoma, basi wa Dar es Salaam wanakuona kwamba Kikeke ameingia sasa Tanzania, au Kikeke anatoka Tanzania, au Ana anaingia Tanzania, au Ana anatoka Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana. Hii ni kwa ajili ya kuimarisha usalama, lakini pia na mapato ya nchi yamekuwa makubwa sana.
kabisa. Tunaona tangu Royal Tour ya Dr. Samia alivyoifanya, nyinyi ndio mnaona wageni wanaoingia na wageni wanaotoka. Ukiangalia namba zinaonekanaje?
Kwa kweli tangu tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu tulipita kipindi cha COVID lakini tulisuasua sana, lakini baada ya ile filamu ya Royal Tour na dunia nzima ikaona Tanzania ina fursa gani, kila mtu alitaka kuona Tanzania ikoje na kuna nini. Sasa hivi naona hatuna misimu kama zamani tulikuwa tunasema baada ya miezi kunakuwa kumepoa, lakini sasa hivi mwaka mzima, uje Januari, uje March, uje June, yani ni mwaka mzima tuna wageni ambao wamefurika, kwa sababu huduma zetu zimekuwa rahisi kama nilivyosema awali, anapata visa sehemu yoyote, na nchi tayari inaonekana kwa sababu imeshatangazwa dunia nzima na vivutio tulivyo navyo. Kwa hiyo watu wanakuja na huwa wanafurahi sana.
na wanasifia sana nchi yetu.
Tukiacha mambo ya kamishna, ukirudi nyumbani, ukishavua nyota zako, wakikuona, unafanya kazi ndogo ndogo za nyumbani?
Mimi ni mama kabisa wa Kitanzania. Nikifika nyumbani, swala la usafi nyumbani ni swala kama mwanamke mwingine yote wa Kitanzania. Kupika, napika. Siku nyingine nitawakaribisha nyumbani muone kwamba nimepika ugali na dagaa, lakini pia napika vyakula vyote. Lakini pia kuna wakati napata muda wa kuweza kufanya ufugaji mdogo mdogo kama kuku. Kwa hiyo vyote nashughulika ili kwa ajili na maisha mengine ya kawaida tu kama mwanamke wa Kitanzania.
Okay. Siku ya mwanamke duniani Machi 8 inafanyika Arusha. Naona watu wengi wamekusanyika Arusha. Ningependa umwambie mtoto wa kike sasa hivi ambaye anakutizama, kitu gani kisimkatishe tamaa? Kwa sababu kama hivyo tunaona kuna kazi za kiume na kazi za kike. Unamwambia nini inapokuja kwenye kazi zote hizi?
Kwa kweli mimi ninasema kwamba wanawake sisi ni kama binadamu wengine ambao tunaishi. Tunaona mfano Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ni role model wetu namba moja, ambapo anasema kila kitu au kila mtu ana uwezo wa kufanya kazi, kwa hiyo wasikate tamaa, ni kujiamini kabisa. Na kikubwa kabisa ningependa kuona Watanzania ni siku yetu ya wanawake duniani, na tunaomba tuweze kushikana mikono na kuweza kuendelea mbele ili kuweza kusonga mbele. Tukimwangalia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama role model, yeye ameangalia nchi na amependa kusaidia pia wanawake wengine wote duniani na hapa Tanzania. Na nikisema hivyo ni kwa nini? Kwa sababu mnaona nchi ya Tanzania tumetawaliwa na wanaume miaka yote. Nikupe mfano Tanzania sisi tulikuwa tumezoea baba akiwa na ng'ombe wawili lakini ana watoto wengi, anaanza kumwezesha mtoto wa kiume, alafu mtoto wa kike kama hakuna tena kilichobaki, yeye atakuwa ni mama wa nyumbani. Lakini kwa sasa hivi tumepata fursa kwamba kuwezeshwa wanaume na wanawake wote. Kwa hiyo ningependa sana wanawake niwaambie tutumie fursa tulizonazo, na Mheshimiwa Rais ameweza kufanya mambo mazuri sana kwa wanawake na wanaume. Niseme tu mfano mmoja ambao napenda sana kuutumia. Ukipata joto ya jiwe, ndipo akili inaweza kupata, au wewe uliyepita kwenye joto ya jiwe, ndipo unaweza kufanya jambo ambalo kuona sasa uvumbuzi wa hilo tatizo nililonalo ni vipi. Kwa mfano niseme wenzetu huko nchi zilizoendelea, wanawake na wanaume, wanawake walivyoanza kudai haki kama vile wanaume wanafanya, kwamba kufanya kazi maofisini, lakini na wenyewe wanaume waje kusaidia malezi ya watoto na mambo mengine nyumbani. Wanaume ilipofika sehemu sasa akaingia ndani ya nyumba na yeye afanye kazi za usafi, afue nguo, apike, alianza kuona joto ya jiwe. Akiambiwa afue, akasema inakuwaje? Kwa hiyo mwaka 1851 James King, kwa sababu kazi zilikuwa ngumu sana kwa wanaume kufua, akagundua washing machine. Akasema sasa kumbe wanawake wanafanya kazi ngumu, sasa ngoja tugundue hiki kitu kiweze kusaidia. Na ni kweli kwa washing machine ilikuwa inatumia water pressure. Na mwaka 1858 Hamilton Smith akaboresha, na mpaka hizo washing machine zimeboreshwa. Lakini kwa nini? Wameona joto ya jiwe. Sasa mimi niwaambie wanawake wenzangu, tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mageuzi aliyoyafanya kwa kweli, kwa sababu ameona ile joto ya jiwe, alimuona bibi anachota maji kutoka mbali sana, akamuona mama, akasema na kizazi hiki tena tuendelee, akasema tumtue mwanamke ndoo kichwani. Kwa hiyo sasa hivi wanawake tunafurahi kwamba tunaletewa maji sehemu zote, lakini alikuwa anaona kwamba haitoshi. Ukikumbuka zamani watu waliokuwa wanauawa kwa ajili ya macho mekundu ni wanawake, lakini walikuwa wanawaambia kwa sababu ni wachawi. Lakini haikuwa hivyo, kwa sababu hawa wanawake walikuwa wanapika kwenye kuni miaka mingi na macho yanakuwa mekundu, lakini wanaume walikuwa hawana macho mekundu kwa sababu wao hawakupita hiyo. Lakini mama akaona kweli Bibi alipita huko, mama amepita macho mekundu na kizazi hiki. Akasema hapana, sasa tuwe na nishati safi kwa kila mwanamke ili kumkomboa mwanamke. Lakini pia tumeona zamani kulikuwa na vifo vya watoto wengi, kulikuwa kuna mama wanaenda kujifungua wengi wanakufa. Lakini sasa hivi umeona vifo vya watoto, vifo vya wamama unavisikia vinakuwa bahati mbaya, kwa sababu amepita huko akasema sasa tumkomboe mama, akasema tumkomboe mwanamke na mtoto. Kwa hiyo maisha sasa hivi yanakwenda yako mazuri kwa sababu kwamba amepita huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri sisi kama wanawake ambao tunapata nafasi, basi mchango wetu kwa wanawake na jamii yote, kwa sababu ukisema mwanamke ukimkomboa umekomboa jamii nzima, na hii tunaiona Tanzania. Tunamshukuru sana, lakini nawaambia wanawake wote tusirudi nyuma, tunaona mfano mbele yetu. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.